Kwanza kabisa tunapenda kutoa pole kwa Watanzania wote ambao wanaendelea kuugua au kupata changamoto ya tatizo la corona. Lakini nipende tu kusema kwamba wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu pamoja na watetezi wote kwa ujumla toka mwaka jana wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana ya kutoa elimu ya kuisaidia serikali pale janga la corona lilipojitokeza katika taifa letu. Tutakumbuka kwamba baadhi ya asasi za kiraia, wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchi nzima waliweza kufanya shughuli mbalimbali zikiwemo kutoa elimu, kutoa misaada pale inapohitajika kuhusiana na changamoto ya corona, na tukafikia hatua ya kuandaa mpango wa utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa asasi za kiraia, manake watetezi wa haki za binadamu, kama njia ya kuisaidia serikali kupambana na gonjwa hili la corona. Pamoja na kwamba baadaye suala la corona lilionekana kama limekwisha, lakini tufahamu kabisa kwamba corona kwa sasa hali yake imekuwa ni tofauti, imekuja kwa awamu nyingine ya tatu, na tayari viongozi wetu kuanzia rais wa nchi, waziri wa afya pamoja na viongozi wetu wengine wamesisitiza kwamba ni muhimu tukazingatia taratibu zote zile ambazo zilikuwa zimetolewa na Wizara ya Afya pamoja na Jumuiya ya Umoja wa Mataifa inayodili na masuala ya magonjwa na maana yake WHO. Kwa sasa za kiraia kama wadau wakubwa au watetezi wa haki za binadamu kwa ujumla, nadhani ni muda mwafaka na sisi tu kwanza kabisa tukaanza sisi wenyewe katika shughuli zetu, katika maofisi yetu, tukazingatia masuala ya COVID. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wanachama wetu wote wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu tuzingatie masuala ya COVID, masuala ya corona, kwa sababu changamoto pia na sisi kama binadamu pia tunaweza tukapata changamoto za corona. Kwa hiyo tuzingatie tunapofanya mikutano yetu, tuzingatie masuala ya corona, kukaa kwa umbali unaotakiwa, kuvaa barakoa na kutumia vitakasa mikono wakati wote ule, ili kuhakikisha kwamba kwanza sisi wenyewe tunakuwa salama. Then sisi tukibakia kuwa salama, basi tuisaidie sasa serikali zetu katika ngazi zetu zilizopo wilayani, mikoani na taifa kwa ujumla, kwanza kutoa elimu, kuendelea kurudi katika kazi ile tulikuwa tunafanya, kutoa elimu, lakini pia inapowezekana pale kutoa vifaa, kwa mfano mashuleni, maeneo mengine yote ambayo yanahitaji kuwa na vifaa, barakoa, vitakasa mkono kwa ajili ya kujisaidia taifa kuepukana kuingia katika wimbi kubwa la kupoteza Watanzania wenzetu kwa sababu ya changamoto ya corona. Sisi tutakumbuka mwaka jana tulikuwa na ule mpango wetu, kwa hiyo niwaombe tuendelee sasa kutekeleza. Madam viongozi wa nchi wameshatangaza kwamba tuchukue hatua, basi sisi kama wadau wa maendeleo ni vyema tukachukua hatua zaidi ya kujilinda sisi wenyewe, lakini pia kusaidia Watanzania wasiangukie katika gonjwa hili kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa sababu tuna mpango wetu tayari ulikuwepo kutoka mwaka jana, ni washauri tu mwanze kutekeleza, kila mtu kwa nafasi yake, mzungumze na wahisani wenu pale panapokuwa na fursa ya kupata rasilimali, basi kazi ile ambayo ilikuwa inafanyika mwaka jana na shauri iendelee kufanyika katika wimbi hili la tatu la ugonjwa la corona.